Ipo stori ya mwamba mmoja hivi ambaye alimpenda mdada ambaye anaimba baa huku akameficha sura yake bila kujua huyo bidada ndo yule sekretari wake ambaye anamdharau sana. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza kukutana na channel, basi jishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu ninapoweka hapa. Mimi ni Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Gina akiwa ofisini kwake, na hapa bosi wake ambaye anaitwa Femi ndio anaingia hapa. Na Femi kabla hajaingia ofisini kwake anamwambia Gina amkumbushe muda kikao ukifika. Gina akamwelewa na mjomba akachoma ndani. Femi yeye acheki na mtu yeyote. Na baada ya muda kidogo tu kupita, binamu wa Femi ambaye anaitwa Mike na yeye anaingia hapa. Mjomba yeye anafanya kazi hapa pia, na mwamba anamsalimia vizuri sana Gina. Gina anaitikia, Mike anampigisha story Gina, ila Femi anatoka na anamwambia uende kwenye kikao. Mike akakubali na wajomba wakaondoka. Na wamba akiwa hapo nje, Femi anamwambia Mike aachane na Gina kwani ni mtu wa level ya chini sana, hivyo anamshauri mpoa wake au anadeti na watu wa level yake. Mike yeye anachokisema wanawake wote kwake wapo sawa. Mjomba yeye habagui wala hachagui, yeye kila pesa ambayo ataiona basi ni mali safi. Na hapa mwamba anaonekana ana plani dhidi ya Gina, ila Femi ndo anamkata steam. Huku ndani ya ofisi Gina anaonekana anaongea na mfanya usafi. Bidada huyu anamwambia Gina kwa Mike anampenda sana. Gina anamwambia Mike hajawahi kumpenda mtu yeyote, yeye ni mtu wa chini tu, ye kila pesa ambayo anaiona basi anaitamani na wala haipendi. Mfanya usafi mwenyewe akashangaa sana, ila Gina akamwambia huo ndo kweli halisi. Okay, sawa. Baadaye Gina alivyorudi nyumbani, bidada anaishi na rafiki yake ambaye anaitwa Allison, na hapa Gina anaonekana anaongea kwenye simu na mama yake. Mama huyu anamwambia Gina baba yake anaumwa sana na wamba wanahitaji hela kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu. Gina akasema kwa sasa hana hela, ila wiki hii wanalipwa mshahara, hivyo akishapokea mshahara wake basi atawatumia. Mama huyu akamwelewa mwanaye, ila akamsisitiza afanye arudi nyumbani kwani siku nyingi zimepita na baba yake anamuulizia. Gina akasema atarudi. Mama kana Gina akamwelewa. Na Gina baada ya kukata simu, Allison akamfariji rafiki yake kwani anapitia changamoto nyingi kwa sasa. Allison yeye anajiandaa ili aende baa kwani yeye ni bartender. Na huku katika baa ambayo Allison anafanya kazi, tunamwona Mike na Femi wakiwa wanakula vyombo. Femi anamwambia Mike sasa inambidi aache kulala na wanawake ovyo na fanye oe. Wamba akapiga story sana. Mike akamwambia Femi kwa katika hii klabu kulikuwa kuna binti moja hivi ambaye alikuwa anaimba vizuri sana, lakini alikuwa anaficha uso wake, ila siku hizi hamuoni. Mike akamsifia sana huyo bidada kuwa ana uwezo wa kuimba vizuri sana. Femi yeye haelewi kitu chochote, kwani leo ndo siku yake ya kwanza kuja hapa na Mike ndo amemleta. Na hapa Mike akamwita mhudumu na akamuuliza vipi kumhusu yule binti ambaye alikuwa anaimba hapa huku akiwa amevaa maski, bwana siku hizi hamuoni. Mfanyakazi huyo akasema wao wenyewe hawaelewi, kwani mpaka sasa wiki imeshapita na huyo binti hajaja na hata kila wakimtafuta hawampati. Mike akamwelewa, ila akamwambia afanye mtafute ili arudi hapa, kwani wao walikuwa wanakuja hapa kwa ajili yake tu. Mfanyakazi huyu akamwelewa Mike, na mwamba alivyotoka hapa akaenda kwa Allison na akamuuliza kama anatambua yule binti ambaye alikuwa anaimba huku akiwa amevaa mask katika hii baa yao yuko wapi. Allison akasema yeye mwenyewe hajui. Mwamba huyu akamshauri Allison watafute mtu mwingine. Allison akasema yeye anamjua mtu ambaye ana uwezo wa kuimba vizuri, hivyo ataenda kuongea naye alafu ataleta feedback. Mwamba akamwelewa Allison. Na Allison alivyorudi nyumbani, bidada akampatia huu mchongo Gina, kwani anafahamu kabisa kwa Gina ni mwimbaji mzuri sana. Gina akalikataa hili dili na akasema yeye hategemei mziki na anadhania uwezo wake utakuwa umepungua, kwani siku nyingi sasa zimeshapita na yeye hajaimba. Allison akamshawishi sana Gina, ila Gina yeye bado akachomoa. Na kesho yake Gina anaonekana yupo ofisini kwake, na hapa ex wa Femi anaingia hapa. Gina akashindwa kumzuia kabisa huyu bidada, hivyo bidada akaingia ndani na kuongea na Femi, na hapa bidada huyu anamwomba msamaha Femi ili warudiane. Femi akakataa, kwani huyu bidada alimfuma akiwa na mwanaume mwingine anamsaliti. Hivyo mjomba akakatakata kata kumsamehe huyu bidada. Jina la huyu bidada anaitwa Jesse. Femi akapiga simu security ili waje wamtoe. Jesse akaona hili jambo lisio kubwa, hivyo akaamua kuondoka mwenyewe. Femi yeye hacheki na mtu yeyote, kwani bidada alishamsaliti na sasa anaomba msamaha na yeye hawezi kumsamea msaliti. Hivyo chukua hiyo hapo principle, mtu wangu wa nguvu, mtu akikusaliti basi usimsamehe. Siku hii pia Gina akalipwa mshahara wake na alivyorudi nyumbani akamkuta mwenye nyumba wake akiwa anamsubiria nje, kwani anamdai kodi. Hivyo Gina akamlipa huyo mwamba hela ambayo ingembidi amtumie baba yake kwa ajili ya matibabu. Hivyo ratiba zikavurugana na bidada anahitaji hela, hivyo akakubali kwenda kuimba baa ili apate hiyo hela ya kumtumia baba yake kwa ajili ya matibabu. Gina akaenda baa na huku akakichafua kinoma. Mike na Femi wao walikuwepo hapa. Femi akamkubali sana huyo bidada, lakini wote wafahamu kwa huyo bidada ambaye anavaa maski ni yule Gina ambaye ni sekretari wao. Gina yeye baada ya kumaliza kukichafua akarudi nyumbani kwake, na hapa akamhadithia kila kitu Allison, kwani bidada yeye yupo likizo. Gina akamwambia Allison Bosi wake alikuwepo pale na bidada anasema Mwamba amemwangalia sana mpaka akahisi huenda atakuwa amemfahamu. Alison akamwambia asiwaze, kwani mjomba hawezi kumfahamu kwa vile anavaa maski. Okay sawa, siku iliyofuatia tena Gina akaenda kuimba baa. Femi akazidi kuvutiwa na bidada. Mjomba akatoa bunda refu sana na akaenda kumtunza bidada. Mwamba afahamu kabisa mtu ambaye anaimba hapa ni yule sekretari wake ambaye huwa anamdharau sana, ila hapa anamkubali kinoma bila kufahamu kuwa ndio yule ambaye anamdharau. Na mjomba baada ya kumaliza kumtunza bidada, Mwamba akarudi kukaa na hapa akamwambia Mike lile dili kubwa sana ambalo walikuwa wanalifuatilia wamefanikiwa kulipata, hivyo kuanzia sasa wanaenda kutengeneza hela nyingi kinoma. Mike mwenyewe akashangaa na Wamba wakasherekea, wajomba wakala tungi kinyama huku wakiwa wanakula ngoma kutoka kwa Gina. Wamba wakala tungi mpaka wakalewa kinoma, alafu wakaondoka na kusahau begi ambalo lilikuwa na dokumenti za muhimu sana za lile dili ambalo wametoka kulipata. Gina akalichukua hili begi na kurudi nalo nyumbani kwake, na huku akamwelezea Alison na akamwambia hili begi atalipeleka kesho jioni akaenda baa tena kuimba. Alison akamuuliza ni kwa nini asilipeleke ofisini. Gina akisema akilipeleka ofisini basi bosi wake atamshtukia na tajua yeye ndio huwa anaimba kule baa. Alison akamwelewa rafiki yake, na kesho yake Gina alivyoenda kazini akamwona Femi akiwa anasota sana kulitafuta begi. Mjomba akakumbuka kuwa aliliacha kule baa, hivyo akaenda huko na huku akaulizia, ila akaambiwa wao hawajaliona. Mwamba akazidi kuvurugwa. Gina akampiga simu Alison na akamwambia amlete hilo begi ofisini kwake. Alison akalipeleka na Femi alivyorudi akaliona begi liko lipo kwa Gina. Mwamba akamuuliza lilikuwa wapi. Gina akasema kuna binti ambaye anavaa maski ndio amelileta. Femi akafurahia kinoma na akajua kabisa ndio yule binti ambaye huwa anaimba klabu. Mjomba akasema kutokana na tukio basi itambidi ampatie zawadi yule binti ambaye anavaa maski. Mwamba anaonekana ana furaha kinoma, kwani yeye anamkubali sana yule binti bila kujua huyo binti ndio huyu hapa ambaye anazungumza naye. Sasa baadaye jioni Gina akiwa anajiandaa ile ende baa, Alison akamwambia bosi wake ni handsome kinoma, hivyo inabidi afanye namna awe naye. Gina akalikata kabisa ile swala. Femi yeye anaonekana yupo nyumbani na hapa mfanyakazi wao ambaye anaitwa Auntie B anampakulia msosi. Femi anasema kama Gina asingekuwa ndugu wa Auntie B basi asingempatia kazi kwa vile bidada hana elimu yoyote. Auntie B akamwambia Gina ni binti mzuri sana na yeye anamfahamu vizuri, yeye mpaka wazazi wake, hivyo anaitambua ile familia kuwa ni watu ambao wamenyoka. Femi akamwelewa Auntie B. Mjomba akaangalia muda na hapa akagundua huu ndo muda ile bidada ambaye anavaa maski kutumbuiza kule baa. Hivyo mjomba akaondoka chap kwa haraka na akamwambia Auntie B huo msosi atakuja kuula akirudi. Auntie B mwenyewe anashangaa. Na mwamba baada ya muda anaonekana ameshafika klabu. Hapa anamshukuru sana Gina kwa kurudisha begi lake na anamwambia anataka mtoe Dina. Pia Femi anamwambia huyu bidada kwa hii sauti kama ni fahamu fulani hivi, ila mjomba akalipotezea. Gina akalikata hili swala la kutolewa auti, kwani anajua kabisa akienda huko basi atajulikana. Hapa Gina akazuga kwa usafiri wake umeshafika, hivyo akasema yeye anaondoka. Femi akamwambia kesho saa 11 jioni basi wakutane. Gina akalipuuza hili na kuondoka. Femi yeye anamtazama tu na anajua kabisa kwa kesho huu muda ambao wamekubaliana basi watakutana, lakini Gina yeye anasema hawezi kwenda. Kesho yake Femi alipoenda kazini akamkuta Gina akiwa amelala. Mwamba akamwamsha na kumfukia sana. Bidada anapiga kazi usiku na mchana na ndio maana anachoka kinamna hii. Femi yeye haelewi kabisa kwa huyu ndio yule binti ambaye anamkubali sana, ambaye anaimba kule baa. Baadaye jioni Gina alivyorudi nyumbani wakashauriana na Alison wafanye nini ili Gina asiende kukutana na Femi, kwani mjomba anasitiza kinoma. Wamba wakaplani wasingizie kwa Gina anaumwa, hivyo hataweza kwenda kuonana naye. Wamba kwa kutumia private number wakampigia Femi na Gina akamweleza hili swala Femi, na Femi akakubali na mjomba akampatia pole sana bidada. Kumbe Gina haumwi kitu chochote, yeye hataki kuonana na Femi kwani anajua akienda kule basi mwamba atamjua, na yeye hataki kabisa bosi wake afahamu hili, kwani anajua kabisa endapo mwamba akifahamu basi atamfukuza kazi. Okay sawa, kesho yake tena Gina anaonekana yupo ofisini kwa Femi na pa Femi anasikia harufu ya perfume ya bidada. Mjomba akamwambia Gina hii perfume yake inanukia vibaya sana, hivyo akampatia hela na akamwambia akabadilisha hii perfume. Gina akakubali. Jioni yake tena Gina akaenda baa na huku akakiwasha kama kawaida yake. Femi yeye yupo hapa anamtazama tu, na bidada muda wa breki Femi akamfuata na akampatia zawadi ya perfume, kwani alikata kwenda naye Dina. Gina akaikubali kisha akarudi kukiwasha tena. Femi yeye anaenjoy tu. Bidada alivyorudi nyumbani akamweleza hili Alison, na hapa wakakubaliana kwa perfume ambayo amepewa basi atakuwa anaitumia akiwa anaenda kutumbuiza baa tu, kwani akitumia ofisini bosi wake atamshtukia. Hivyo jomba wakaliclose ile deal, na hapa Gina akatumia ile private namba yake kumpigia tena Femi ili amshukuru. Bidada akamshukuru mwamba na Femi akafurahia kinoma. Mwamba anafuraha sana pindi anapokuwa anaongea na huyu binti wa maski bila kujua kwa huyu binti ndio yule ambaye anamdharau sana. Na hapa Femi anamsifia bidada kwa yeye ni mrembo. Gina akamuuliza itakuwaje.
Kama yeye ni mtu ambaye anamfahamu. Femi akasema hilo swala haliwezekani. Jina akasema sawa. Bidada anajua kabisa endapo akamwambia kweli basi Mwamba atamfukuza kazi na yeye hayupo tayari kufukuzwa kazi. Kesho yake Jina alivyoenda kazini, bidada alienda na chakula na hapa akampelekea Femi na akamwambia hiki chakula kimeletwa na yule binti ambaye anavaa maski. Femi akafurahia sana na akauliza binti ameenda wapi? Jina akamwambia tayari ameshaondoka. Femi akamaindi sana na akamuuliza Jina huyo binti anaonekanaje? Jina akasema huyo binti alikuja hapa huku akiwa amevaa maski. Femi akacheka kinoma na akamwambia Jina aondoke. Mwamba anaonekana ana furaha kinoma. Jioni yake Jina alivyorudi nyumbani, hapo anaonekana anaongea na Femi kwenye simu na hata anamwimbia. Alison yeye anawatazama tu. Bidada anamwona rafiki yake na yeye ameshaanza kumkubali Femi. Okay, sawa, siku zinazidi kwenda na Jina anamwambia Alison anataka awe na namba mpya ambayo atakuwa anaitumia kuongea na Femi tu. Alison akamwambia rafiki yake hiyo game ambayo anataka kuicheza ni hatari, kwani inaweza kumgeukia. Ila Jina akasema Femi hawezi kutambua chochote, na hapa akaweka laini mpya kisha akampiga simu Femi. Femi yeye anaonekana anaongea na Mike, na hapa Mwamba anamsifia sana yule binti ambaye anaimba kule baa, bila kujua binti ambaye anamsifia ndio huyo Jina. Mike mwenyewe anamshangaa Mwamba, na hapa simu ya Mike inaita. Mjomba akapokea na akasikia ni sauti yule binti ambaye anaimba kule baa. Mjomba akafurahia kinoma, kisha akaenda chumbani kuongea naye. Mike mwenyewe anamshangaa, na hapa Mike anaongea na Auntie B na anasema binamu yake amesha fall in love. Auntie B mwenyewe anafurahia kinoma. Siku nyingine tena Jina anaonekana yupo baa anaimba. Femi na yeye yupo hapa anaenjoy good music huku akanamtazama binti ambaye anampenda. Na baada ya show kuisha, Femi anapiga story na Jina na anamuomba amuone sura yake, ila Jina akalikata hili swala na akasema siku ikifika ataiona. Kisha baada ya kusema haya, bidada akaondoka na kumwacha Femi akiwa anamtazama tu. Femi yeye hili akashindwa kulivumilia. Mjomba akaenda kumhadithia Mike. Mike anacheka tu na akamwambia soon watamjua tu. Kesho yake Jina anaonekana yupo ofisini na hapa anaonekana anaongea na mama yake. Bidada ameshatuma hela ya matibabu baba yake. Mama huyu anamshukuru mwanae, ila anamwambia afanye aende, kwani baba yake anamuulizia sana. Jina akasema ataomba ruhusa kisha ndio ataenda huko. Mama kana Jina akamwelewa. Na hapa Wamba wanagundua kwa bosi wao hajaja ofisini, hivyo Jina akampiga simu Mwamba na mjomba akasema ana homa na mafua, hivyo hataweza kuja leo mpaka kesho. Jina akamwelewa Mwamba kisha akampiga tena kwa namba ya binti ambaye anavaa maski, na hapa akampatia pole Mwamba na mjomba akafurahia kinoma. Baadaye jioni Jina akaenda nyumbani kwa Femi akiwa na mazaga kwa ajili ya kumtengenezea supu. Mike akamkaribisha vizuri sana kwani NTB hayupo. Jina akatengeneza supu na Femi akipenda sana, na kwa vile usiku ulikuwa ushaingia na Mike alikuwa shaondoka, Femi akamwambia Jina alale hapa. Jina akaenda kulala kwenye chumba cha wageni. Bidada anashangaa kichumba, na hapa Femi akampigia simu yule binti wa maski. Jina akapokea na bidada akaongea na Mwamba bila mjomba kufahamu kwa mtu ambaye anaongea naye ni Jina na yupo ndani ya nyumba yake. Muda huu huu yule ex wa Femi anaingia hapa. Bidada anamtaka Femi warudiane, ila Femi anamkataa na anamfukuza. Kisha baada ya hapa Femi akaendelea kuongea na Jina na Mwamba akamuuliza Jina yuko wapi. Jina akasema amekuja kumwona rafiki yake wa kiume ambaye anaumwa. Femi akamwelewa. Kesho yake Jina alirudi nyumbani kwake, Auntie B akaenda kumuona na akamwambia anafahamu kabisa kwa Jina ni mwimbaji mzuri mno, hivyo anamuuliza kama yeye ndio yule binti ambaye anavaa maski ambaye anamzuzua sana Femi. Jina akajaribu kudanganya ila akashindwa na akamwambia kweli wote Auntie B. Auntie B akamwambia yeye alijua tangia zamani, ila Auntie B akamsifia sana na akamwambia endelea kufanya hivyo kwani anamfanya Femi anakuwa na furaha sana. Jina anasema anafanya hivyo lakini ana mashaka sana kwani Femi akitambua basi atapoteza kazi yake. Auntie B akamwambia Jina afanye kwa mapenzi yake na Sofia kupoteza kazi. Jina akamwelewa Auntie B. Na siku iliyofuatia Jina anaonekana yupo ofisini kwa Femi na Femi akaiona kacha mkononi ya Jina na akasema kuna mtu ambaye anamfahamu ambayo anayo kama hii. Mwamba akasema hii kacha ni nzuri. Jina akafurahia sana na kuondoka. Mwamba mpaka sasa bado hajatambua kwa Jina ndio yule msichana ambaye anaimba baa na yeye anampenda kinoma. Na Jina akiwa nyumbani akampiga simu Femi. Bidada anaongea kama yule binti ambaye anaimba baa, na hapa anamwambia Femi leo atamuonyesha sura yake. Femi akafurahia sana na Mwamba akakubaliana wakutane kule baa. Jina akakubali na bidada anaonekana tayari ameshafika baa kwa ajili ya kutumbuiza, ila hapa anapiga simu na mama yake na anapata taarifa mbaya sana kwa baba yake amefariki. Hapa Jina alikuwa amefunua uso wake. Femi na yeye akawa anatokea hapa. Mwamba akamwona Jina na akatambua Jina ndio yule binti ambaye yeye alikuwa anampenda sana. Mwamba akajiona zuzu kinoma, binti ambaye anamdharau sana kule ofisini kwake ndio huyu ambaye anampenda kwa klabu. Mjomba akaamua kusepa bila kumuongelesha kitu chochote Jina. Jina mwenyewe akadata, bidada akarudi nyumbani, na hapa Auntie B pamoja na Alison wanambembeleza bidada. Kesho yake Jina akaenda kazini kwa ajili ya kuomba ruhusa, ila akafukuzwa kazi. Bidada akarudi nyumbani na akapaki mabegi yake kwa ajili ya kuondoka. Alison anamuuliza Jina atarudi lini. Jina anasema hawezi.
Kurudi kwani hakuna ofisi ambayo itampatia kazi mtu ambaye hakumaliza masomo. Alison akajaribu sana kumshauri rafiki yake akienda arudi, ila Jina akakataa. Bidada anasema hana kitu ambacho amekibakiza huku, hivyo akiondoka hatorudi. Femi yeye akawa kama amechanganyikiwa, mzee baba akawa na huzuni sana. Mambo ofisini kwake nako hayaendi. Huyu secretary ambaye alimwajiri hana uwezo kama Jina ambao alikuwa nao. Mwamba kila akimuuliza kitu, bidada anasema Jina ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi, hivyo Mwamba anashangaa kinoma. Mwamba akazidi kuvurugwa na hapa akaanza kuconnect dot, na hapa ndipo akagundua kulikuwa kuna viashiria vingi sana ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwa Jina ndiye mwimbaji wa baa, ila yeye alivipuuza. Mjomba akajiona zuzu kinoma, ila ndo hivyo tayari ameshampenda yule bidada. Auntie B akaongea na Femi na akamwambia anatambua kabisa kwa yeye anampenda Jina na Jina anampenda, hivyo afanye maamuzi haraka kabla Jina hajaondoka. Femi akamwelewa Auntie B na Mwamba akaenda nyumbani kwa Jina kwa ajili ya kuomba msamaha, ila huko Alison akamwambia Jina tayari ameshaondoka na hajui atarudi lini. Mwamba akachanganyikiwa kinoma. Na baada ya miezi kadhaa kupita, Jina akarudi. Bidada anaonekana anajiandaa ili aende ofisini, ila anapotaka kutoka nje anamwona Femi. Bidada akarudi ndani na akamwambia Alison, Femi yupo nje, hivyo afanye akamwondoe. Alison akaenda nje na akamwambia Femi Jina amesharudi, ila kwa sasa hayupo. Femi akamwomba Alison akae hapa na msubirie, kwani anatamani kuongea naye. Alison akasema na yeye anaondoka muda sio mrefu, hivyo hataweza kumwacha hapa. Femi akadata kinoma. Na baada ya siku kadhaa kupita, Femi akaenda baa na huku akamkuta Jina akiwa naimba. Hapa Jina akatoa maski yake na Mwamba akamuona. Femi akamwomba msamaha Jina na Jina akamsamea, na Mwamba wakaanzisha mahusiano, na Femi akawa na furaha ile ile ambayo alikuwa nayo mwanzoni, na mzigo ukaishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa nayo kwanza mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara ya kwanza unakutana na channel, basi ujichelewa mwanetu, bonyeza mama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napozeka hapa. Na pia nikupatie good news mwanangu wa nguvu, kwa kuanzia wiki ijayo channel yetu ya movie za kizungu basi itaanza kuruka, hivyo stay tuned pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.